Mama, mimi nimekula.
Ajala amegoma.
Nimekula.
Njoo kaa hapa.
Ndo maana
Baba, nimekula kweli.
Amegoma, mwongo.
kanapungua.
Mama,
Amegoma.
unaweza kula wapi baba?
Na wengine wanapendelewa na baba afu wanakataa.
Mwongo.
Ningependelewa mimi ningekimbilia haraka sana.
Mwache huyo aje alie hapa. Njoo hapa kabla sijaondoka.
Tena mwongo kisa ajala.
Waiona
Baba, nimekula.
Mwongo, mwongo, mwongo.
Mama, muda ule unapokula wewe.
We ondoka hapa.
Njoo vijiko vitano.
Sikuacha kitu chochote kule, mimi nilikuweko kule.
Njoo vijiko vitano.
Ulipokula.
Sikilikuwa cha ajabu.
Kamera yako.
Na tena akarakashuti hivi hivi. MBARIKIWA anavyopata shida na watoto kuwalazimisha kula.
Kijiko.
Baada ya kukonda sana alipotoka gerezani amekuta tumekonda. Nywele tu zinakusaidia dada BETHA yake.
Kama
Wanasema tu mama MBARIKIWA ananenepa tu wakati yuko kwenye shida.
kamepungua,
Kumbe unavimba.
Kumbe ya vimba.
Isipojaa utakula 12.
kamshibishe.
Kula hajasema ucheke.
Sasa vicheko vinatoka
Ndio hapo sasa.
Mimi nimetoka kula.
Dada Farisa kula.
Mpaka tunakupa majina, tunataka tubadilishe hadi kwenye simu fali.
mtoto wa Kondoa
Msega.
Anaamua anamshirika Esther tu hapo. Walio nani video.
Yuko tuone hapo juu namba.
Eh?
Juu hapo sinaonyesha kanamba mkono wa kulia.
Hapa juu. Tuone.
Juu. Hamna namba.
Namba za hapo jamaa.
Mkono wa kulia juu.
BETHA umekula kimoja. Usije ukadhani baba kwa sababu yuko kwenye simu atuhesabu.
Wako wawili.
Eh.
kanao
Aendelee yake tu, atataka atapata wengi tu.
Mbili.
Sio mbili, hicho moja. Kwa sababu baba umempa vingapi?
Anakula kama tu Kalebu.
Vitano ajazi atakula 12.
Aya.
amuuliza ombeni akujaza
Mmempa majina Fali au Sali. Kwa sababu anapenda kuwahudumia wenzake kuliko yeye
Wako wanne. Walikuwa wawili.
Esther mwenyewe anacheka. Mtoto anapenda ibada.
sana.
ila kweli katoka kwenye ibada kaumwa
Hapo nikiingia mimi hapa saizi anaingia.
Na asubuhi anaweza 11 dukani.
Achoki huyu mtoto.
Kulaga Farisa huko naongea.
Asitusimulie tu, anawahi yeye dukani.
Moja.
Na kuna hela za wale magerezani nilitunza.
Mtumishi wa Mungu aweze kusalimia. Mtumishi, karibu sana. Karibu, MBARIKIWA.
Barikiwe sana. Mungu akubariki sana. Ukaona tu baraka. Cha kwanza fahamu tu akufaaye wakati wa dhiki, huyo ndiye rafiki. Watu hawa, watumishi wa Mungu hawa, nina ujasiri wote wa kuwaita marafiki. Mimi sio mwepesi wa kuwa na rafiki. Kwa mlioko Mbeya mnafahamu mimi sina urafiki na mchungaji yoyote. Yaani hakuna mchungaji yoyote Mbeya hapa anaweza akaita rafiki yangu MBARIKIWA. Hapana. Lakini akufaaye wakati wa dhiki, huyo ndiye rafiki. Watumishi wa Mungu hawa, baba pamoja na mama, ndio mmoja kati ya wahubiri waliokuja kuniona gerezani kwa utashi na upendo wao wenyewe. Najua kuniona mimi ilikuwa ni kama kumwona gaidi, yani kumwona jambazi fulani ambaye wanatafutwa na wenzake. Kwa hiyo wahubiri wote walikuwa wanasema tu tunakuombea kwa mbali, lakini hawa waliniombea na walinitembelea. Kwa sababu Biblia haikuagiza tuwaombee tu walio magerezani, Ilitaka twende tukawaone walio magerezani kana kwamba tumefungwa pamoja nao, na kuwaona hao ilikuwa ndo kumwona Yesu. Wakati fulani baadaye atasema, nilikiwa gerezani mlikuja kuniona, sio mliniombea, mlikuja kuniona. Kwa hiyo nimeheshimu sana moyo wao ambao maanake walimaanisha kama tutafanyiwa baya lolote na tufanyiwe. Na katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 Biblia inasema, na hili ndilo pendo ya kwamba Yesu aliutoa uhai kwa ajili yetu, imetupasa na sisi tuutoe uhai kwa ajili ya hao ndugu. Kwa hiyo bila shaka kama kulikuwa na kitu ambacho wangefanyiwa wasingejuta, kwa sababu waliona ni vema ni sawa tu wakitoa uhai kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja nataka moja kutie moyo nalo, yani kuna shida kidogo pale. Okay, inapo imezunguka. Jambo moja nalotaka nikutie moyo, mwanadamu ni mkuu zaidi ya vitu vya maisha haya. Mwanadamu una thamani kuliko pesa. Mwanadamu una thamani kuliko cheo. Mwanadamu ndio unaweza ukakifanya cheo kikawa cheo, lakini cheo hakiwezi kikakufanya wewe kuwa mwanadamu. Mwanadamu ndio unaweza ukaifanya pesa ikawa pesa, lakini pesa haiwezi kukufanya wewe kuwa mwanadamu. Mwanadamu unaweza ukaifanya pesa iwe pesa au pesa iwe karatasi, kwa sababu haya makaratasi ni watu tu wanayapa power ya wewe yaite pesa. Otherwise ni miti ya mafinga tu hapo, inapasuliwa, inachakatwa, wewe wanakuambia ni pesa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuabudu kwako kote, hebu itafute thamani yako inayopita thamani ya fedha. Katika kuomba kwako kote, itafute thamani inayopita thamani ya fedha. Tafuta utisho unaopita utisho wa silaha na bunduki. Tafuta utukufu unaopita uzuri wa kupaka mafuta na kuvalia vazi zuri. Uko utukufu, uko uwezo, uko utisho unapita utajiri wa aina yoyote. Na ndio maana Yohana hakuwa na kitu, hakuwa na gari, hakuwa na utajiri wa aina yoyote, hakuwa na cheo cha aina yoyote, lakini maandiko matakatifu yanasema Herode alipomwona Yohana alimwogopa. Ni kwa sababu Yohana alikuwa na sura halisi ambayo mwanadamu unatakiwa kuitafuta na unatakiwa kuwa nayo. Hiyo hata usipokuwa na mali za maisha haya, utatembea nayo popote na utakuwa ni moja kati ya viumbe wa kutamaniwa, wa kuogopwa, wa kuheshimiwa kuliko hata hawa unaojua na kuitwa wanaoitwa waheshimiwa. Sababu kuna tofauti ya kuitwa mheshimiwa na kuheshimiwa kwenyewe. Sehemu kubwa ya wanaoitwa waheshimiwa hawaheshimiwi, isipokuwa yako maisha katika Kristo Yesu, yako maisha ndani ya jina la Yesu, yako maisha ndani ya neno la Mungu yanayoweza kukufanya uwe na thamani kuliko mtu awaye yeyote anayemiliki chochote, anayetajwa kwa cheo chochote. Mungu huyo ndiye Mungu ninayeabudu na ndiye ninayetaja jina lake. Huyo ndiye Mungu ninayemtafuta. Naamini katika huyo, nikiwa na vingi ama nikiwa na vichache, Mwokozi atanitosha katika jina la Yesu. Mungu abariki mno. Amen.
Hebu ongeza makofi makubwa kwa mtumishi wa Mungu MBARIKIWA. Ongeza makofi makubwa zaidi. Maneno machache lakini maneno yenye Thamani kubwa ya Mungu na maneno yenye nguvu kubwa. Tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa sana.